Huyu ni wa mlima anajifanya Mkamba hapa.
Hiyo ni shauri yake. Hi Obinna, how are you?
I'm very good.
Oh, ni udaku, anafanya udaku.
How are you?
I'm good.
Una watch show? Told you.
But definitely.
Hiyo kicheko ni ya kuwatch show.
TikTok ani blockingi. Mshene. Mshene.
Nilijua huwezi lala bila hii mushene.
Ni mshene.
We shemeji umetraumatize huyu jamaa. Shida ni nini?
Na nini tena?
See, you've watched the show, umeona venye anaongea. So this guy still loves you apparently, but he's in denial and he assumes everything will be okay without him fixing himself. And you seem to be glowing and he's also stalking you because ameona sijui unasema sijui watu wanachoma magari wanunua spare kwako and stuff like that. So that he can know what he did wrong. We might just have this chance alone. What happened?
But he began everything.
He did everything.
He said I'm not beautiful.
He said you're not beautiful.
Yes.
Hebu acha nikuangalie kwanza. Picha yako iko hapa?
Hey.
Huyu ni yeye. That's her.
Unajua kwanza hapo alienda na ndege na akarudi na ndege.
Hapa alienda na ndege.
Oh my goodness.
Huyu ni yeye.
Si huyu kwanza hiyo wig, unajua wig nilibuy kwa Jema Wigs 18,000.
Hii wig ulibuy 18,000.
18,000.
Oh, okay. Huyu ni nani? Huyu ni wewe? Mbona uko na picha zako kwa social media?
Sasa si alikuwa anaonyesha watu venye nilikuwa nimesha.
Huyu ni wewe? Ah, ulikuwa ka Slay King? Wewe!
Mimi nilianza kushika do mapema. Ai, huyu dem alinipata na gari.
Ah, enye alafu aka caption akasema kalikuwa kabaya.
Alipata na Raum, alikuwa na Toyota.
Na si ukweli kalikuwa kabaya.
See this? Kalikuwa ka bad boy.
Kalikuwa kabaya. Ona mpaka kako na nywele sijui zinakaa sijui brown.
Kalikuwa ka anakaa Willy Pose.
Imagine. Hadi alikuwa anaimba kama Willy Paul.
Enyewe kalikuwa kabaya. Enyewe kalikuwa kabaya.
Unaona hata wewe nimekaosha. Si hata wewe unaona.
Ah, Miri, don't let's not get ahead of ourselves.
Ati ameosha. Hivyo ndio mademu anajidanganyanga ati wameosha mtu.
Sasa hao watu wawili ni kama bado wanapendana. Hii nini iko kwa nini ya Mili hapa?
Kani?
Ni birthmark ama amezaliwa nayo?
Unajua kitu alitengenezwa na jamaa anaitwa Nesh.
Next professional.
Aliwekewa hii kitu. Hii ni kitu ya kuwekwa.
Mimi ndio nililipa hiyo kitu. Mimi ndio nilikuwa nataka ekwe.
Hii ni kitu ya kuwekwa.
Mimi ndio nililipa ekwe.
Kana kakazuri.
Do you know before anikasirikie? Nilikuwa nimpeleke kwa jamaa anaitwa Johnny Tattoos. Ako pale anaitwa Ink City. Hapo nilikuwa nataka apigwe thigh. Juu bibi yangu kuna thigh kubwa.
Pigwe dhai, tatu hapo kwa dhai.
Kwa nataka apigwe tattoo.
Tumeona.
Sasa hii kanaringa ringa kasichana juu ya TikTok.
Tumeona hapo kadhai.
Sasa hata
Kamepost kakiwa kwa gari, ni gari ya nani Toyota?
kani hiyo ni yake, ako na Harrier. Hiyo ni yake.
Oh, ako na kaharia. Ni anti wa Haria.
Ah, ako na yake. Ah.
Ako na tuvidole. Tu vidole hiyo ni ring wewe uliweka hapo?
Hizo kucha ni zangu, ni pesa yangu. Ah, hizo si zangu. Hizo ameweka juzi. Hizo. Ah, hizo kuna mtu amelipa, si mimi. Kama maybe yeye, si yeye ni tajiri, si amejilipia.
Hizi kuna mwekezaji amewekeza.
Kwani mi siwezi jipenda?
Ai, nimesikia fununu ana date mtu anataka kumbuy GLE.
Ati umedate mtu anataka kukubuyia GLE.
Naweza jioa. Eh?
Ati kuna mtu una date anataka kukubuyia GLE.
Nasikia inbox yake imejaa matajiri.
Sasa si unaona hata wewe ukicompare GLE na Harrier, afadhali ulilie wapi? Si nililie tu kwa GLE.
Wewe.
Maybe anaongea hivyo kunifilisha vibaya.
Enyewe ni kanti kaharia. Ndio hiyo thai nani alikuwa anataka kuweka tatu? Unaona ako kathai hapo. Ati having my own money has saved me from a lot of bullshit.
Si mimi na hizo post ni zangu.
Aki hiyo amekuandikia.
Hizo ni mimi nimeandikiwa hizo.
Hiyo ni amekuandikia.
Hizo ni mimi nimeandikiwa hizo.
Umeona?
Yeah.
Hii ndio thai ilifaa iwekewe tatu. Unaona hiyo ndio thai ulikuwa unataka kuweka tatu.
Na unajua ni TBT.
Hii ni TB, hii hata picha ni wewe ulipiga.
Chali yake mwenye akona kama akona chali achalia si photogenic, ajui kupiga picha.
Oh,
Nimekwambia unataka mtu alafu una realize huwezi pata huo mtu kwa mtu mwingine.
mi bora usinichomee watoto. We choma tu takataka zako zote, but don't burn my
Uko sure hutanipigia simu?
Jesus.
100%. Why should I? You are a big person. You know what you're doing. That's your life, man.
We? Okay.
Nilikwambia saizi tu mtu tunaweza nishtua tu maini yangu na roho yangu ni watoto wangu.
Huyu ukiona mtu ana move on haraka, huyo alikuwa na option.
Wisdom na favor tu. Hao ndio wanaweza.
Anasema ati uli move on haraka juu ulikuwa na option.
Sija move on na siko ready ku move on. Kwani si wanaume wote ni wa mama mmoja? So ni nani mwingine nitaenda kupata different kumliko?
Ah, so hata niko sawa.
Hakuna. They all belong to one mother.
Ah, huyu ni wangu. Ah, huyu ni wangu.
Aya, Miri. So apart from telling you you are not beautiful, what else did he do that you're feeling Ujaenda kuona watoto?
Yes.
Watoto aliwaona, kuna Sunday alikujia, nikampelekea hapo Quickmart, wakakaa na watoto nikawachukua.
Mimi nimekuja kuona watoto. Watoto nilikuwa na wao. But what I know, I'm going to give him credit because he's a good father. He has been a good husband. I've never lacked anything. We have been well fed. Tunaishingi maisha mzuri. Isipokuwa tu hiyo slip of the tongue. But for now, wacheni tu nikae peke yangu kidogo.
Ni nini alifanya hiyo?
Tini hiyo.
Hiyo tu kusema we si mrembo.
Si alisema mbele ya watu kwa live. Hebu imagine Obinna, mtu anaona na watu kama 3.5, alafu anaamka anasema ati mimi nilikuwa sura mbaya, alafu ananiita hiki. He, haya. Maki, huyo mtu alinipata na kazi yangu, si ati kuna kazi ameniwekea.
Kata hiyo. Kata, kata.
No.
Kata hiyo. Kata.
We?
Hakunipata kwa nyumba ya mama yangu, alinipata kwa nyumba yangu.
Tuachane na yeye. Juu sasa tuachane naye kwanza hii nini.
Ngoja.
Tuta nini tu nitasolve.
Si tuna conclude tu saizi.
Nitasolve na yeye.
Ulimuita hiki? We pia uliharibu.
Si bro, unajua sasa
Kwa kila mtu, Wakenya wote wakisikiza.
Wakenya wagani unajua Wakenya mama bloggers ndio walichukua kwa kapata.
Ulimuita hiki?
Tulikuwa tumejoke vitu mob.
Oh, so shida ni mabloggers walichukua hiyo part. Si ati wewe ulisema hivyo.
Lakini nilisema, lakini ilikuwa ni statement refu, akachukua kapata kadogo.
Eh?
Kapata kadogo tu alichukua karibu. Sasa ametajirika, anauza spare. Unajua yeye ndio alikuwa anatengenezea akina YY gari, akina Khalif Kairo.
Yaani huyu ndo demu umeita hiki ukasema ni kisura kibaya? Huyu.
Imagine.
Unajua hiyo nywele hadi ni pesa yangu, nguo ni pesa yangu.
Which is okay, but huyu mkiwa hapa ndani ya hii Porsche, hii video hii ukamuita hiki ukasema ni kisura mbaya.
Si ati nilisema, ni venye watu walishika vibaya. Nilikuwa nasema kitambo kajue kabla kajue kutengeneza pesa, kalikuwa kana kabaya, kalikuwa kabaya. Juu hata mimi alipost picha akasema pia yeye mimi nilikuwa kabaya. But kwa sababu yeye ni mwanamke wasota msupport. But alipost picha zangu akasema pia yeye mimi nilikuwa nakaa kabaya juu. Alipost picha zangu before to meet, before nianza kutengeneza pesa. Nimekwambia sasa hiyo Obinna.
Oh, you guys look so good together. Ama usi wewe, huyu ni wewe. Naweza sema hivyo kumbe.
Kwanza hapo unajua hapo hiyo pesa, unajua hiyo hata ya peke, julikuwa naenda harusi ya jamaa anaitwa Mavado.
Naweza sema hivyo kumbe si wewe.
Wife yangu hapo alitumia 45,000 kwa hizo nywele kila kitu. 45K.
Oh, you guys look good together.
Me, I have always invested in that. Nimekwambia huyu ni type yangu. That's why mimi hata sinanga shughuli, sinanga stress. Juu najuanga mimi ndo nampenda sana. Unajua nimekwambia Obinna, marriage work kwa sababu mwanaume ni type yako. Unaona, wewe ni type ya mwanaume. Unaelewa?
Shemeji unasemaje?
Actually,
Mimi, I just need time. Sina mambo mingi. I'm not planning to move on anytime soon.
bora tu usiongeze body count juu tutakosana. Tujua tu hivi.
Lakini si uliona wameniadvise, wameniambia hata kama niko huku nje nisisahau kukulwa. Kukulwa is very
Unajua mimi afu unajua mimi uzuri wangu. Akajaribu kuwa na feelings za mtu mwingine, nitajua na nitaharibu hiyo relationship. Kama anataka kupenda aende na huko UK ama US. Otherwise kama ni mtu mweusi kama mimi hatuwezi. Hatuwezi.
Bro. Sawa, fanya hivi, Sparky.
Umemuita bro.
You want me back home? Just buy me a GLE and I'll be back. That is the only condition I have. A GLE and I'll come back.
Mimi nimechoka bro.
Mtu ako na Honda Fit anataka kuchoma Honda Fit. Wewe unaitisha GLE.
Anataka jeli. Koyo agorokaga.
Huyu ni nini wewe?
Nawe city.
Huyu ni wa mlima huyu.
Huyu ni wa mlima huyu mjinga.
Huyu ni wa mlima.
Mwambie huyu ni type yangu. That's why mimi hata sinanga shughuli, sinanga stress. Juu najuanga mimi ndo nampenda sana. Unajua nimekwambia Obinna, marriage work kwa sababu mwanaume ni type yako. Unaona, wewe ni type ya mwanaume. Unaelewa?
Shemeji unasemaje?
Actually,
Mimi, I just need time. Sina mambo mingi. I'm not planning to move on anytime soon.
bora tu usiongeze body count juu tutakosana. Tujua tu hivi.
Lakini si uliona wameniadvise, wameniambia hata kama niko huku nje nisisahau kukulwa. Kukulwa is very
Unajua mimi afu unajua mimi uzuri wangu. Akajaribu kuwa na feelings za mtu mwingine, nitajua na nitaharibu hiyo relationship. Kama anataka kupenda aende na huko UK ama US. Otherwise kama ni mtu mweusi kama mimi hatuwezi. Hatuwezi.
Bro. Sawa, fanya hivi, Sparky.
Umemuita bro.
You want me back home? Just buy me a GLE and I'll be back. That is the only condition I have. A GLE and I'll come back.
Mimi nimechoka bro.
Mtu ako na Honda Fit anataka kuchoma Honda Fit. Wewe unaitisha GLE.
Anataka jeli. Koyo agorokaga.
Huyu ni nini wewe?
Nawe city.
Huyu ni wa mlima huyu.
Huyu ni wa mlima huyu mjinga.
Huyu ni wa mlima.
Huyu Mtu wa huyu ni wa mlima anajifanya Mkamba hapa. Stress. Juu najuanga mimi ndo nampenda sana. Unajua nimekuambia Obinna, marriage work kwa sababu mwanaume ni type yako. Unaona, wewe ni type ya mwanaume. Unaelewa?
Shemeji, unasemaje?
Actually,
Mimi I just need time. Sina mambo mingi. I'm not planning to move on anytime soon.
Bora tu usiongeze body count juu tutakosana. Tujua tu hivyo.
Lakini si uliona wameniadvise, wameniambia hata kama niko huku nje nisisahau kukulwa. Kukulwa is very
Unajua mimi, afu unajua mimi uzuri wangu. Akajaribu kuwa na feelings za mtu mwingine, nitajua na nitaharibu hiyo relationship. Kama anataka kupenda aende na huko UK ama US. Otherwise kama ni mtu mweusi kama mimi hatuwezi. Hatuwezi.
Bro. Sawa, fanya hivi, Sparky.
Umemuita bro.
You want me back home? Just buy me a GLE and I'll be back. That is the only condition I have. A GLE and I'll come back.
Mimi nimechoka
Mtu ako na Honda Fit anataka kuchoma Honda Fit. Wewe unaitisha GLE.
Anataka GLE. Koyo agorokaga.
Huyu ni nini wewe?
Nawe si Huyu ni wa mlima huyu mjinga.
Huyu ni wa mlima huyu. Huyu ni wa mlima.
Huyu ni wa mlima anajifanya Mkamba hapa.
I'm proud
This is not this is a Kikuyu. I told you. Nimekwambia Mkikuyu anakupeanga pressure unakufa mapema anaachwa akikula mali.
Na si ulisema Wakamba ni wazuri?
Wewe ni Mkamba?
Si ukuwe Mkamba.
Yes, I'm pure Kamba.
From where?
Twaragie Gikuyu nawe, ndumere waragie Gikuyu.
Tala.
Yeah?
From Tala.
Mtu anauza spare Nairobi mzima, Mkamba
Tala. Woo!
Lakini sasa shida ya wasichana wa Tala ni wasichana wa Nyeri.
mgani anauza spare Nairobi mzima msichana?
Wa Kangundo Road. Woo!
Eh, Kangundo Road. Hapo Tala hapo.
We?
Lakini wacha nikwambie, sijaipigiwa kelele na huyu msichana. Unaona venye anaongea? Hiyo ni kunisomea na nisomea.
Kana kaka pole.
Ah, hauwezi kwa nyumba. Ati venye unasikiaga mtoto anasema babangu na mamangu walikuwa wanashautiana. Wisdom wangu hajui kushautiwa. Wisdom wangu nikimshautia lazima nimuapologize. Juu hajaiona mimi na bibi yangu tukishautiana.
Si bibi yako, ni ex.
Ah, si umesikia haja move on.
Kalikuacha.
Huyu haja move on.
But kamekuacha kanataka GLE bro.
Amesema tumpe time. Amesema anataka GLE. So si wacha kwanza ni fix maisha yangu.
Hauna maziwa. Sasa mtu wa forex unajua kameenda.
Nai. Hey. Mtoto ananipea tu GLE kesho asubuhi.
Si unasikia?
Ai.
Kashaeka price yake hapo.
Aha.
So aka kakipata mtu wa forex hivi kameenda.
Nani anakupea GLE? Nani wewe anakupea GLE?
Huyu sahi Kenyan Prince akimwambia hi.
Wengine walikuwa wanatumia magari kwa barabara wewe.
Huyu sahi Kenyan Prince akimwambia hi.
Kenyan Prince.
Ah.
Huyu hata kama ni mbaya basi tucheze na Chuka Prince.
Ah, chuka Kenya Pesi test
Tuka Prince hapana. We.
Huyu
yake.
yeye hajasema, yeye mwenyewe amesema anataka Kenyan Prince.
Mimi najua, sidhani. Huyu maybe useme huyu, umesema Amin.
Sikia, shemeji.
Huyu Amin kidogo anaweza kuwa test yake.
Sikia, susikie. Shemeji umesema tu Chuka Prince hapana.
Mimi hata huyo Kenyan Prince hapana. Mimi type yangu ni Silver Fox.
Silva, si nimekwambia mimi najua type
Huyo ni mgani?
Yeye hapo anajua hiyo ndio type yangu.
yake. Huyu tunalewango naye najua taste yake.
Sasa umesema Burale.
Burale hizo maburale hizo ma DJ Pish Pish, hizo ma DJ Pish.
Sasa mtu kama Burale, unaona sasa mtu kama ule jamaa
Lakini sasa nimekwambia wanaume wako na ndevu wananga do. Hiyo ndio shida.
Jimmy Gathu, you see?
Hawananga pesa watu wote wanataja.
Mpaka umetaja mpaka Jimmy Gathu. Kwani shemeji umekuwa unapanga mambo?
Ananga nimekwambia pesa na ndevu hazipeleka. Sasa hata kana mimi mwenye niko na tatu.
Huyo mwenye hana ndevu sasa tunaenda wapi hapo?
Shemeji, you know what I've realized from this conversation? You two still love each other. Wacheni ujinga, rudi nyumbani, mwache kuenjoy wa Kenya hapa na mnapendana, mnatudanganya mko pamoja na unamngoja home.
Mimi si yuko home.
Wacha kufuata story ya because Wakenya waliwaambia kitu.
Zai inaenda kupigwa na Juno, unajua siku hizi nalala na watoi wangu. Kama saa hizi ndapata wamelala kwa kitanda yangu.
Shemeji, wacheni hii ujinga mnafanya hapa ya kujifanya mupendani. You two belong to each other. Nimeona venye mnaongeleshana. Nakwambia maisha hapa nje bila mtu ni noma.
Ni nguri, mwambie hivyo.
Alafu unaona huu mtu umewacha atapata mtu.
Ni ngori.
And then unajua utarudi kukua ni utarudi kwa mpango wa kando kwa nyumba ulikuwa main chick.
But unajua sasa mimi nikikuwa mpango wa kando, nakuwa mpango wa kando ule moto zaidi.
Haina shida, but utakuwa mpango wa kando kwa nyumba ulikuwa main chick.
Like nita outdo the wife.
It doesn't matter, but wewe sasa utakuwa mpango wa kando kwa nyumba ulikuwa main. Imagine. And it's just a matter of time. And God forbid uzoe kukua bila yeye, na God forbid yeye azoe kuwa bila wewe. Ah, utaimba.
Itakuwa ngori.
Because sai bado unajua, by the you know this is what happens.
Nimekuwa unajua
So when you break up with the lady you love ama the person you are with, atoke kwa hao. Unajua time anagongwa. Unajua anagongwa.
Wanakwanga hivyo.
Because saizi now she's cheating.
Na ujua nikamkamba na nika hot.
Saizi yeye ni Mkamba, which is even making it worse. But saizi wale watu wote alikuwa ameweka kwa hit list yake, saizi wanaigonga.
Na nika hot. Na nika hot.
Then mkirudiana kitu one month later.
Nimemwambia tu guys.
Mtarudiana one month later.
Unajua Mungu naye ni mwaminifu, ameshakuwa famous huyu msichana.
Alishagongwa na ana ile guilt ya ku
Ile siku ndo apate pigo picha hivi akiingia kwa room hivi.
Of course atapigwa picha, lakini she's famous and she's pretty na ako na mali pa kushika, alafu ni mkamba, ako na appetite. Sasa sahii wale watu wote wenye walikuwa namkatia na akiwa na yeye cheat, because most ladies don't cheat when they're in relationship. They cheat when mko na ka issue. Bro, for the last 2 weeks sahii body count kamesonga.
Huyu.
Huyu katarudi in the next one month, katakwambia, "Oh, sahii kameshamalizana na hao wengine, karudi, tuendelee." Atarudi, atakuwa tena loyal mpaka the next time.
Obinna, unacheka. Unataka kusema sasa songesha wa beacon?
Wewe tu jua tu bora tu nisijue.
Aki nini bana udem?
Wewe tu bora tu nisijue. Nikijua.
Hey.
Unajua nikijua feelings zinaisha na itakuwa noma.
Of course that's
Sasa fanya hivi.
Alafu unajua value ya wanaume ishukangi.
hata huwezi jua. Hawezi jua. Haka venye kanacheka hivi.
Value ya mwanaume haiwezi shuka bro. Eh?
Sasa unapata kanaongea na kuna kimwanaume kime nini hapo kando. Hebu pick video call.
Ako kwa sister yake, hawezi chukua video call huyu.
Pick video call alafu uturn simu around. Tukwambie peleka simu chini ya kitanda.
Ah, we. Mnataka kuchoma. We mtaharibu, alafu hapa kuna GLE. We.
Aki aka ni kabaya.
Ni shetani.
Huyu ni mwendawazimu kama wewe.
Sasa ndio nimeanza kukajua.
Huyu anakufaa. Huyu
Sasa si ufanye tu hivi Sparky basi. Kumaliza hii mambo, unibaie tu GLE, alafu for now kwa sababu najua maybe hiyo pesa una kwa mfuko saizi ya GLE. Hapo tu mahali huko ufanye tu public apology kwa sababu ile kitu uliniita mbele ya watu.
simple. Thank you.
So
So just give me a public hapo hapo kwa hiyo studio.
Shemeji, now you are talking. Shemeji, now you are talking.
Nipatie public apology. Kila mtu asikie umeapologize na useme unanipenda.
Alafu guess who's calling? Amin. Amin FX anapiga.
asipige saa hii kwanza.
Huyu ni Amin. Amin ana call, ndio huyu Amin ana call.
Mwambie niko single.
Wacha nitoe namba ya nani kwanza.
Ami nataka kuninyang'anya bibi.
Ndio huyu Amin ana call.
So mlikuwa mmeongea.
Na nani?
Anyway, shemeji, now you are talking.
Yes.
Now what you are saying is making a lot of sense. So forget the GLE.
Sasa hiyo public apology ikuje
Yes.
Si nimekwambia msichana, unaona taste yake ni hizo.
na uambie watu unanipenda na uniite majina zangu zote tatu za ID.
Anapenda watu good looking na wako na pesa.
Uambie watu unampenda na umuite jina zake zote zatu za ID na uapologize saizi.
Useme mimi, useme hapo I Joseph Rangi Njuri
Ah, wacha nitanunua GLE. Wacha aendelee kukaa na hao wenye wako nao, nitanunua GLE. Sitaharakisha. Director, my director unasema aje?
We Sparky.
Nitafute pesa. Exactly.
Sparky.
Mwenye ako na GLE amchukue, nimempatia ruhusa.
Sparky.
Ndio mjue naweza jituma.
Sparky.
Eh.
GLE utabuy, it doesn't matter. But now the kids need their mom and their dad.
Hapana, kama ni mambo na GLE, wacha nikae peke yangu. Sasa niko na depression.
Ah, we kwenda bwana.
Sitaki, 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 sitaki.
Shemeji we enda upeleka Igongwe.
ati depression.
Hiyo si kitu, si blada.
Shemeji.
Hiyo si hata nikikujua sikuwa najua body count na sitaijua body count.
Shemeji.
Hakuna mtu ana hiyo si kitu, si mayai ati itaisha, ati kigongo itajulikana iligongwa. We sawa. We bora tu tumia condom.
Ewo.
Sio ni wangu. Kwani nilikupata ukiwa virgin? Si nilikupata bado ukiwa kwa na experience. We cha muhimu ni umesema unataka GLE.
Ala. Eh,
Si you know me.
eh,
Si unajua mimi najituma. Si unajua nachoma hiyo gari.
I know. Nakuaminia.
Eh.
Lakini usichome watoto wangu. By the way, mbona unachoma gari?
Hapana, naenda kwa msitu.
What's the problem?
Naenda kwa msitu.
Eh, uko na mambo bro. Uko sawa ama bipolar inakuhit? Unajua uko sawa?
Sawa.
Eh?
Kwa sawa.
Shemeji mwambie bado umempenda.
Si wewe bora tu kwenye huko uko sawa. Sasa mimi una mind na maisha yangu ya nini? Si wewe utulie.
Eh, bwana we, unajua pia watoto wako na damu yako kidogo.
Wewe usikuwe na shaka. Watoto nawapenda kuliko hata venye unawapenda.
Unaona caption yake ameandika nini? Nitafutieni sharp boy kabla baridi niwe huku nje.
Najua, niliona, ni mimi na wasi najua hajani block hapo juu pia anataka kunichusu. Unaona ako anajua niko live hapa.
We?
Sasa mimi nimejulia wapi uko live? In fact hata ni mtu tu amenitumia akaniambia ati sijui bwanako ako huko.
Hakuna, umenifuata, unafuata maisha yangu, unafuata maisha yangu.
Hata msee, kwani umeanza ku idle mpaka umeanza kutembea kwa mastudio? Unafanya ma podcast left, right and center. Si you get busy ama ukuje tuuze spare. Be busy man. Sasa hata utanibuyia GLE aje ukianza kurandaranda kwa mastudio. Huh?
Buka hata hiyo, unaona anatukana watu.
Shemeji bye.
See you.
Ambia mwenzako umempenda.
Awe. Kupenda tunapenda Yesu na ni wetu sisi wote.